You're bombing like a bomb with Giant Man.
Usiku wa Alhamisi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Bahati alishare taarifa hii isemayo kuanzia siku ya kesho, akimaanisha Ijumaa ya wiki hii, nitaanza kuhusika upande wa collaboration za kimataifa pekee, ni Bahati tena. Kisha kwenye caption akaandika hivi: niambie ni taifa gani ungependa nianze nalo? Akaweka hapo 1 USA, 2 Europe, 3 Tanzania, 4 Uganda, 5 Rwanda, 6 DRC Congo, 7 South Sudan, 8 Burundi, 9 Ethiopia na 10 India. Na kisha kumaliza kwa kusema kwamba kila kazi ipo tayari, niambie taifa gani nianze kwa kuidondosha kolabo hiyo. Hapa ambacho alikimaanisha msanii Bahati ni kuwa kwa sasa ataanza kujihusisha zaidi kwa kuachia kazi za kimuziki ambazo ameshirikiana na wasanii nje ya Kenya kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kumzoea. Na kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa siku ya jana akathibitisha kuwa Innoss B ndiye msanii wa kwanza kutokea nchini Kongo kujihusisha naye kwa kufanya kazi ya pamoja na kazi ya kimataifa nje na taifa la Kenya. Msanii Innoss B siku ya jana ametua nchini Kenya kutokea Kongo kwa ajili ya kushoot video, yani music video ambayo tayari imekwisha kufanyika audio, so kwa sasa ni kushoot video ya kazi ya pamoja na kazini ya msanii Bahati. Bahati kwenye moja post alishare picha hii ambayo inaonyesha kwa wawili hawa na kisha kusindikiza na maneno yasemayo kwamba Kenya pamoja na Kongo collabo, just received your hit maker official Innoss B, welcome to Nairobi. Kisha akawapa alert mashabiki zake kuwa I promise you this is the hit song. Video 70% tayari imekwisha kufanyika. Na kipindi ambacho Innoss B siku ya jana alitua kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, aliulizwa na waandishi wa habari kuwa hii ni kazi ya ngapi kwanza kufanya na msanii Bahati, lakini pia vipi tutegemee kushirikiana zaidi na wasanii wa Kenya ukiachana na msanii Bahati, na kuweka wazi kuwa kwa sasa hii ni step ya kwanza kwa yeye kwa nchini Kenya kushirikiana na msanii Bahati, na kuwa ndio kitu ambacho mashabiki wanapaswa kufocus nacho kabla ajaeleza ni mengine kama kuna ushirikiano zaidi kati yake na wasanii wa Kenya. Na ukumbuke msanii Innoss B kwa hapa Afrika Mashariki tayari amekwisha kufanya kazi na Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Zuchu, hao wote kutokea nchini Tanzania. So kwa Afrika Mashariki hapa hapa ni time ya Kenya na Bahati ndo hapa anahusu. Wana kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.